Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa matukio maalum John Kimoli amesema tukio hilo litakuwa ni tukio la kitaifa ambalo litawakutanisha viongozi mbalimbali katika tamasha hilo litakalofanyika Igombe hapa jijini Mwanza.
Amani na upendo, karibuni sana ndugu waandishi wa habari katika mkutano wetu na ndugu zetu wanahabari kwa ajili ya kuwapa habari muhimu kwa tukio linaloenda kufanyika tarehe 2 mwezi Novemba 2022 katika kijiji cha Kasamwa, Igombe, Mwanza. Tamasha letu linahusu kuwekwa wakfu kwa mfalme wa Afrika, Mfalme Emperor Haile Selassie I mwaka wa 93 toka alipotawazwa tarehe 2 Novemba mwaka 1930. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuwahabarisha wanahabari wetu na jamii kwa ujumla tukio zima. Tutakuwa na tukio la kitaifa Tanzania nzima, wamekuja wageni kama tunavyoona hapa. Huu ni ujumbe wa kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wageni kutoka kanda ya kusini, pia tuna Dodoma, Singida, Morogoro na sehemu zote za katikati ya Tanzania. Pia kanda ya ziwa sisi ndio wenyeji. Pia tuna kanda za kaskazini na pia wanatoka magharibi Kigoma na Tabora. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tuko kwenye mikutano mikuu. Kuanzia leo tuna mikutano mikuu ya taasisi zetu za Rastafari United Front na kesho, na kuanzia tarehe 1 tutakuwa na mikutano ya Rastafari kwa ujumla wa kanda ya ziwa mkoani Mwanza tulioandaa ili tamasha. Pia tarehe 2 yenyewe ndio tukio rasmi, na tukio hilo tutakuwa na ugeni pia wa kiserikali. Tutakuwa na mheshimiwa mbunge wa Ilemela dada yetu Angelina Mabula, mgeni wa heshima. Pia tutakuwa na Chifu Mikomango na msafara wake akiambatana na wasaidizi wake wanne. Pia tutakuwa na chifu wa damu. Pia tutakuwa na viongozi wa dini, viongozi wa madhehebu mbalimbali, ndugu zetu. Pia tutakuwa na afisa utamaduni wa halmashauri ya manispaa Ilemela na afisa utamaduni wa jiji la Mwanza. Pia tutakuwa na mtendaji wa kata ya Bugogwa kule kwenye kijiji chetu, kata yetu ya Bugogwa Ilemela, pia mwenyekiti wa kijiji na wanakijiji.
Kwa upande wake, Hugo Francis Mambo na Masika Kazimoto wamewaomba Watanzania wote kujitokeza katika tamasha hilo kwani litakuwa ni tukio la kitaifa.
Tunaelekea katika sherehe ya coronation, siku ya kusimikwa ufalme, mfalme wa falme, ambapo mwaka 1930 Mfalme Haile Selassie I chini ya mataifa yote duniani na madhehebu yote duniani yalienda Ethiopia na kumsujudia na kumnyooshea mikono wakisema kwamba wewe ni mfalme wa falme, Mungu wa miungu, simba mshindi wa kabila la Yuda. Kwa hiyo hiyo tarehe huwa tunaienzi na kuiheshimu na kuitukuza na kuitimiza katika utaratibu katika njia ya Rastafari. Kwa hiyo niko hapa Ras Mambo nawakilisha, natokea mkoa wa Dar es Salaam. Najua wamekuja Rastafari kutoka mikoa tofauti tofauti kuja kushiriki katika hili tukio. Kikubwa tu ni kwamba hii ni nafasi nzuri kwa wale ambao ni watu wengi wanapenda kuifahamu njia ya Rastafari, maisha ya Kinaziri, lakini wanashindwa kujua ni wapi wanaweza kwenda kupata information, ni wapi wanaenda kupata habari. Kwa hiyo kwa upande wa Mwanza mwaka huu tunawakaribisha katika eneo la Igombe, ambapo kuanzia leo tarehe 30 tutaanza kuwa na mikutano na mirejesho ya taasisi tofauti tofauti, kwa sababu ndani ya umoja wa Rastafari pia kuna taasisi tofauti tofauti zinazoshughulika na mambo tofauti tofauti.
Ninaitwa Masika Mpemba Moto Hakilimali. Nashukuru sana kwanza kufika eneo hili katika siku ya leo nikiwakilisha wakina dada wote Tanzania kwa sababu ya sikukuu ya mfalme wetu Haile Selassie I ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 11. Nilikuwa napenda tu kutoa taarifa hii kwa Tanzania wote na Afrika pia kuonyesha kwamba sisi familia ya Rastafari tunapenda kuwajulisha Waafrika wote kwamba jamii ya Rastafari watu wote watujue, pia na maisha yetu tunavyoishi, Kuanzia jamii ya Rastafari, watoto pamoja na familia nzima ya Rastafari.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.